Watu wanasema mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Amen.
이렇게 질문했고요.
Aliuliza namna hiyo.
Ninyi unasemaje mwana wa Adamu mimi kuwa ni nani? 이렇게 질문했죠.
Aliuliza namna hiyo.
사람들은 예수님을 누구라고 대답했습니까?
Watu walisema kwamba Yesu ni nani?
세례 요한이라고 합니다.
Yohana Mbatizaji.
그리고 어떤 사람들은 엘리야라고 합니다.
Wakamwambia wengine hunena u Eliya,
또 어떤 사람들은 예레미야라고 합니다.
na wengine hunena u Yeremia,
어떤 사람은 선지자 중에 한 사람이라고 합니다.
na wengine hunena u mmojawapo wa manabii.
이 사람들은 사람이에요.
Hawa watu ni wanadamu.
사람 중에 아주 존경받는 그런 사람이죠.
Katikati ya watu, watu ambao wanaheshimiwa, wanaokubalika.
그러니까 예수님을 사람 중에 아주 뛰어난 사람 같은 사람이다 이렇게 고백한 거예요.
Kwa maana yake nini? Walikiri kwamba Yesu ni mmojawapo kati ya wanadamu, mtu hodari kati ya wanadamu.
또 보면은 예수님하고 좀 비슷한 모습이 많이 있거든요.
Ukiwaangalia hawa wana taswira nyingi ambazo zinamfanania Yesu hawa tu.
그러니까 예수님을 그렇게 생각하고 있었던 거죠.
Ndio maana walikuwa wanamdhania Yesu yupo kama hawa,
사람 중에 아주 뛰어난 사람.
mtu hodari kati ya watu wengine, kati ya wanadamu.
그러면은 너희는 나를 누구라고 하느냐? 이렇게.
Moja kwa moja Yesu anauliza wanafunzi wake, basi ninyi mnanena mimi kuwa ni nani?
Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. 할렐루야.
Amen.
그 말이 무슨 말입니까?
Maana ya maneno haya ni nini?
당신은 사람들 중에 아주 뛰어난 사람이 아닙니다.
Wewe sio mwanadamu wa kawaida, sio mwanadamu hodari kati ya wanadamu wengine, sio mwanadamu.
하나님이십니다.
Wewe ni Mungu maana yake.
할렐루야. 네? 그리스도 이 말은 자 헬라어예요.
Maana ya neno Kristo ni Kiyunani, Kigiriki.
구약 성경에는 마시히라고 기록되어 있죠.
Agano la Kale limerekodi maana hiyo ni Masihi.
이건 히브리어야.
Hicho ni Kiebrania.
이 마시히가 올 것이다.
Masihi huyu atakuja siku moja.
여인의 후손으로 올 것이다.
Atakuja kama uzao wa mwanamke.
그리고 유월절 어린 양 같은 그런 모습으로 올 것이다.
Atakuja kama taswira ya mwana kondoo wa Pasaka.
그리고 처녀의 몸에 잉태돼 가지고 올 것이다.
Alafu atakuja kukuzaliwa kupitia mwili wa bikira.
십자가에 죽고 부활할 것이다.
Atakufa msalabani, atafufuka.
그리고 승천해서 성령으로 역사할 것이다.
Atapaa kwenda mbinguni, atafanya kazi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
이 구약 성경의 약속이요.
Hii ni ahadi ambayo ipo kwenye Agano la Kale.
당신은 그 구약 성경의 약속대로 이 땅에 오신 하나님의 아들 그리스도입니다.
Wewe ndugu, ndio yule mtu ambaye alitabiriwa Agano la Kale na amekuja kama alivyotabiriwa, mwana wa Mungu Kristo Yesu.
예수 그리스도.
Yesu Kristo.
Yesu ni jina, Kristo ni kufanya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. 예수는 first name, 그리스도는 jina la ukoo. 이게 아닙니다, 여러분.
Jamani, sio kwamba Yesu ni jina lake la kwanza alafu Kristo ni jina la ukoo. Hapana, haiko hivyo.
사람들이 그렇게 많이 알고 있더라니까.
Watu wengi wanajua hivyo.
그러니까 하나님이 주시려고 하는 축복을 받을 수가 없겠죠.
Kwa maana hiyo mtu hataweza kupata baraka ambazo Mungu anataka kumpa, si ndio?
Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
왜 메시아 그리스도가 이 땅에 오셔야 됩니까?
Kwa nini jamani huyu Masihi Kristo aje kwenye huu ulimwengu?
그리스도가 아니면은 해결할 수 없는 우리의 문제가 무엇입니까?
Matatizo yetu sisi ni yepi hasa ambayo bila Kristo hayawezi kusuluhishika?
굉장히 중요한 질문이죠.
Haya ni maswali ya muhimu sana, si ndio?
Bwana Yesu asifiwe. 우리 인간은요, 짐승하고 틀려요.
Sisi wanadamu ni tofauti na wanyama.
우리 속에 눈에 보이지 않지만은 하나님이 영혼을 주신 거예요.
Ndani yetu ingawa vinani kwa macho, lakini Mungu alitupa roho.
짐승은 영혼이 없어요.
Wanyama hawana roho.
눈에 보이지 않는 영이신 하나님과 함께 하도록 영혼을 주신 거예요.
Alitupa roho tuweze kuwa pamoja na Mungu ambaye ni roho asiyeonekanika kwa macho.
하나님과 교제하면서 살도록 영혼을 주신 거예요.
Alitupa roho ili tuishi tukishirikiana na yeye.
Bwana Yesu asifiwe. 그리고 하나님 주시는 이 힘을 얻어서 하나님이 만드신 모든 것을 다스리고 정복하고 누리는 그런 존재로 하나님이 인간을 창조하신 거예요.
Mwanadamu akampa nguvu zake yeye mwenyewe kutoka juu ili aweze kutawala, kumiliki vyote huko anavyoenda.
하나님이 함께 하셔야 돼요. 우리 영혼 속에.
Mungu lazima awe pamoja na mimi ndani ya roho yangu.
눈에 보이지 않잖아요, 영혼이.
Roho haionekani kwa macho, si ndio?
사진 찍어도 안 나와요.
Hata ukipiga picha haitokei.
그런데 우리 인간은 자, 눈에 보이지 않지만은 자, 이 마음과 생각이 있어요.
Lakini ipo pia akili na mawazo ambayo hayaonekaniki kwa macho kwetu sisi wanadamu.
이걸 보고 정신이라고 해요.
Hicho kitu tunaita akili.
이것도 눈에 안 보여.
Hiyo pia haionekani kwa macho jamani.
우리의 영적인 상태.
Hali zetu za kiroho.
이 영적인 상태 때문에 우리의 마음과 생각의 상태가 결정이 된다 이 말이야.
Kwa sababu ya hali zetu za kiroho, basi hali za mioyo na mawazo yetu, hali za akili zetu zinaamuriwa.
그리스도가 아니면은 해결되지 않는 문제.
Bila Kristo, tatizo ambalo halitasuluhishika.
우리의 마음과 생각의 문제가 아닙니다.
Sio matatizo ya mioyo na mawazo yetu, hapana.
우리 마음의 그리고 생각의 상태에 따라서 이제 문제가 드러나잖아요.
Matatizo yanalipuka kwa sababu ya hali ya mioyo na mawazo yetu eti, si ndio?
이 문제가 asili.
Haya matatizo ni ya asili.
이 문제는 숨겨진 문제.
Haya matatizo ni ya kufichika.
이거는 문제가 드러나.
Alafu huku yanakuja kutokea.
사람들은 드러난 문제를 보고 이렇게 걱정하고 막 합니다.
Watu wanaogopa na kufanya mambo mengine kwa kuangalia matatizo ya kutokea.
드러날 수밖에 없는 상태가 딱 되어 있는 거예요.
Yupo kwenye hali ambayo kwa hiyo hana budi bali matatizo yake kutokea tu.
Bwana Yesu asifiwe. 이 상태가 올 수밖에 없는 근본 문제가 있는 거예요.
Lakini yapo matatizo ya asili ambayo kwa hayo hii hali haina budi bali kutokea na kuwepo.
하나님을 떠났어.
Ameachana na Mungu.
그리고 죄인이 된 거예요.
Alafu amekuwa mwenye dhambi.
Wote wamefanya dhambi kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. 그리고 사단에게 잡힌 거예요.
Alafu amekamatwa na shetani.
인간 스스로 이 눈에 보이지 않는 사단을 이길 수가 없어.
Mwanadamu peke yake hawezi kumshinda shetani ambaye haonekaniki kwa macho.
죄를 씻을 수 있는 길이 없어요.
Hakuna njia ya kusafisha dhambi.
눈에 안 보이니까
Kwa sababu gani? Haionekaniki kwa macho hii.
하나님을 다시 만날 수 있는 길이 없어요.
Hakuna njia tena kukutana na Mungu kwa mwanadamu.
그런데 자, 종교는 사람이 하나님을 만나고 찾아가려고 하는 거예요.
Lakini dini ni mwanadamu kumtafuta Mungu.
아담과 하와가 이제 문제가 왔을 때에 너무 부끄러운 거예요, 이게.
Wakati Adamu na Hawa matatizo haya yamewakuta, walikuwa na aibu sana.
무화과 나무 잎을 만들어 가지고 옷을 만들어서 이 자기의 부끄러움을 가렸다니까.
Wakatengeneza mavazi kwa majani ya mtini, wakaficha uchi wao.
그러니까
Mara baada ya hapo,
이게 햇빛이 나니까 다 말라버리네.
jua liliwaka yakakauka.
인간의 방법을 쓴 거지.
Walitumia mbinu ya mwanadamu, ya kibinadamu.
그게 종교의 시작이요.
Huu ndio mwanzo wa dini.
Bwana Yesu asifiwe. 그게 종교라, 종교. 종교는 내가 어떻게 해결해 보려고 하는 거야.
Dini ni nini? Mimi kujaribu kutaka kusuluhisha, kutatua jambo fulani.
내가 하나님을 만나려고 하는 거야.
Mimi kutaka kukutana na Mungu mimi.
Mwenyewe.
근데 영이 죽어 있기 때문에 하나님 만날 수가 없어요.
Kwa sababu roho imekufa, mwanadamu hawezi kukutana na Mungu hivyo.
근데 복음은 뭐냐?
Lakini injili ni nini?
우리는 할 수가 없어.
Sisi hatuwezi.
하나님이 나를 찾아오신 거예요.
Mungu akanijia yeye mwenyewe mimi.
Bwana Yesu asifiwe. 하나님이 나를 찾아오신 거예요.
Akanijia yeye mwenyewe Mungu.
메시아가 올 것이다.
Masihi atakuja.
Bwana Yesu asifiwe. 그 메시아가 말씀 그대로 왔다.
Alafu yule Masihi amekuja kama neno la Mungu lilivyosema.
Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. 그게 그 말이라 그 말이요.
Maana ya maneno hayo ni hiyo eti.
Bwana Yesu asifiwe. 그래서 우리의 삶이 회복되어지고 우리 속에 있는 마음과 생각이 치유를 받으려면 어떻게 해야 되겠습니까?
Ili maisha yetu yarejeshwe na hali ya mioyo na mawazo yetu ipate uponyaji, tunapaswa kufanya nini?
Asili가 치유가 됩니다.
Lazima asili hii ipate uponyaji kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Asili.
Asili.
우리의 마음속에 예수님이 주인이 돼요.
Ndani ya mioyo yetu Yesu awe Bwana.
나는 종이 돼야 되는 거예요.
Mimi niwe mtumwa, mtumishi wa.
엄투미씨. 그게 지난주 메시지였잖아.
Hii ni message ya wiki iliyopita, ujumbe wa madhabahu, si ndio?
Bwana Yesu asifiwe. 이렇게 될 때 기적의 역사가 일어나는 거예요.
Hapa ishara zinatokea na miujiza inatokea.
그리스도 메시아가 아니면은 해결할 수 없는 나의 문제가 무엇인가, 이게 발견돼야 된다.
Lazima nigundue hivi mimi na matatizo gani ambayo bila Kristo Masihi hayawezi kusuluhishika.
그게 예수님이 너희는 나를 누구라고 하느냐 물어보는 이유요, 이게.
Hii ndio sababu ya Yesu kuwauliza ninyi mwanena mimi kuwa ni nani?
그럼 이 고백을 한 자가 받는 축복이 뭐냐?
Sasa aliyekiri ukiri huu anapata baraka gani?
반석 같은 축복을 받게 되는 거예요.
Anapata baraka kama za mwamba.
Bwana Yesu asifiwe. 이 반석 위에 내가, 예수님이 이야기했습니다. 내가 내 교회를 세우리니.
Yesu anaongea moja kwa moja, juu ya mwamba huu nitalijenga mimi kanisa langu.
교회가 되는 축복.
Baraka za kuwa kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. 여기 살지만은 하나님이 나와 함께 하신다.
Ingawa naishi hapa, Mungu yuko pamoja na mimi.
너희가 하나님의 성전이고 하나님의 성령이 너희 안에 알지 못하느냐.
Hamje kwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na kwa Roho Mungu anakaa ndani yenu.
할렐루야. 어마어마한 축복이에요, 이게.
Baraka kubwa namna hiyo.
그리고 음부의 권세가 이기지 못하리라.
Alafu mamlaka ya kuzimu hayataliweza, hayatalishinda.
천국 열쇠를 주리니.
Nitakupa wewe funguo za mbinguni, ufunguo wa mbinguni.
땅에서 매면 하늘에서도 매이고 땅에서 풀면 하늘에서 풀리리라.
Ukifunga duniani mbinguni kuna fungo, ukifungua duniani mbinguni kuna funguliwa.
우리가 이 땅에 살고 있지만은 보좌의 축복을 누리는 거예요.
Sisi ingawa tunaishi kwenye ulimwengu tunafurahia baraka za kiti cha enzi cha Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. 이 하나님의 나라의 이 축복이 우리의 삶 속에 임해야 되는 거예요.
Baraka za ufalme wa Mungu lazima zije kwenye maisha yetu, zitujilie kwenye maisha yetu.
그걸 보고 하나님의 나라.
Kitu tunaita ufalme wa Mungu.
여러분들이 하는 비아샤라의 하나님의 나라가 임해야 되는 거예요.
Biashara ambazo ninyi mnafanya zijiliwe na ufalme wa Mungu.
여러분들이 하는 공부 있잖아요.
Masomo ambayo ninyi mnayasoma, ufalme wa Mungu ujilie huko.
거기에 하나님의 나라가 임해야 되는 거예요. 오늘 20절 말씀에 보니까
Ukiangalia maandiko ya leo mstari wa 20, amewaambia msimwambie mtu yeyote.
말하지 마라.
Kutowaambia.
아무에게도 내가 그리스도라는 거 말하지 마라.
Msimwambie mtu yeyote ya kwamba mimi ndiye Kristo.
말해라 그래야 될 건데.
Silipaswa waambie, waambieni, si ndio?
말하지 마라 그러는 거예요.
Lakini anawaambia wasiwaambie.
왜 그랬겠습니까?
Kwa nini angefanya hivyo?
요게 있는 거예요, 라티바.
Kuna hichi kitu kinaitwa ratiba kilikuwepo.
자, 라티바가 있는데
Ratiba ipo.
이 라티바를 제자들이 다 통과하고 나서는 너희들은 이제 가서 모든 족속으로 제자 삼으라 이렇게 얘기했잖아요.
Mara baada ya ratiba kupita, anawaambia wanafunzi wote, nendeni kwa mataifa yote mkawafanye kuwa wanafunzi wangu.
라티바가 뭐냐?
Hii ratiba ni nini sasa?
갈보리를 아직 통과를 안 한 거야, 이게.
Walikuwa bado hawajapita Kalvari hawa.
예수님이 여기서 다 이루었다.
Yesu akasema hapa imekwisha.
Bwana Yesu asifiwe.
요거 되면은 다 끝나는 거요.
Ukifikia hapa basi yote yanakuwa yamekwisha.
선지자, 제사장, 왕.
Nabii, kuhani, mfalme.
Bwana Yesu asifiwe. 우리가 도저히 해결할 수 없는 근본 문제 끝내버린 거예요.
Matatizo ya asili sisi kamwe hatuwezi kuyatatua, akawa amemaliza.
십자가에 죽으신 거예요.
Akafa pale msalabani.
우리 죄를 대신해서 십자가에 죽으신 거예요.
Akafa kwa ajili ya dhambi zetu pale msalabani.
다 이루었다.
Imekwisha.
Bwana Yesu asifiwe. 이걸 보고 구원이라는 거예요.
Hichi ndicho tunachoita wokovu, kitu hichi.
오직 그리스도.
Kristo pekee.
이게 답이 나와야 된다니까.
Lazima jibu hili lije.
할렐루야. 예수님이 제자들을 딱 하면서 요렇게 인도했다, 요게.
Yesu aliwaongoza wanafunzi walikuwa wanamfuata namna hii.
이 중요한 라티바요, 이게.
Hii ni ratiba ya muhimu sana.
오직 그리스도.
Kristo pekee.
여기를 통과한 사람을 예수님은 감람산으로 부른 거예요.
Waliopita hapa Yesu aliwaita mlima wa Mizeituni.
베드로에게 네가 나를 사랑하느냐?
Akamuuliza Petro, je, wewe wanipenda?
내 양을 먹이라.
Lisha wanakondoo wangu.
우리 렘넌트들이
Remnant wetu
하나님의 나라를 알아야 되는 거예요.
lazima wafahamu ufalme wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. 우리는 이 땅에 살고 있지만은 자, 하나님의 나라의 시민권을 가진 자라.
Ingawa tunaishi kwenye ulimwengu, sisi tuna uraia wa mbinguni, si ndio?
Bwana Yesu asifiwe. 세 가지 나라가 있잖아요.
Ziko falme za aina tatu.
세상 나라.
Ufalme wa ulimwengu.
세상 나라 뭡니까, 여러분?
Ufalme wa ulimwengu ni nini?
의식주.
Chakula, mavazi na malazi.
이걸 위해 살아간다, 세상은.
Falme za ulimwengu zinaishi kwa ajili ya vitu vitatu tu.
그런데 사단의 나라가 이걸 이용하는 거예요, 이거.
Lakini ufalme wa shetani unatumia hiki kitu.
이거 이용하고 있다, 사단의 나라가.
Ufalme wa shetani unatumia kitu hichi
사단이. 이 복음 못 듣도록.
ili usisikie hii injili.
뭐 유튜브나 인스타나 이런 걸 통해서 지금 이 렘넌트들이 이거 복음 못 듣도록 지금 사단이 역사하고 있다니까.
Anafanya kazi, wanafanya kazi kupitia YouTube na Insta ili remnant wasisikilize injili yangu.
하나님 나라 알아야 되는 거예요.
Lazima wafahamu ufalme wa Mungu.
우리가 이 땅에 살지만은 하나님 나라의 백성이요.
Ingawa tunaishi kwenye ulimwengu, sisi ni raia wa ufalme wa Mungu.
이걸 위해서 하나님이 나에게 어떤 달란트를 주셨는가?
Mungu amenipa mimi talenti gani kwa ajili ya kitu hichi?
Bwana Yesu asifiwe. 그래서 미나하고 마이키하고 이제 돌아오니까 내가 힘이 많이 난다니까.
Nimepata nguvu nyingi sana mara baada ya Mina na Mike kurudi.
미나가 애들 잘 가르치잖아.
Mina anafundisha watoto vizuri sana.
Bwana asifiwe. 달란트가 있더라고 보니까.
Ana kipaji kila, ana talenti hiyo.
또 내가 미나 어머니도 만났잖아.
Nimekutana pia na mama yake na Mina.
미나 어머니도 완전히 뭐 선생님이더라고.
Hata mama yake na Mina ni mwalimu kabisa.
그런 달란트가 있어요.
Talent hiyo ipo.
Bwana asifiwe. 그런 달란트를 왜 주셨는가?
Kwa nini Mungu amenipa mimi talent hii?
하나님 나라를 위해서 내가 어떻게 쓰임 받을 것인가?
Mimi nitatumikaje kwa ajili ya ufalme wa Mungu na kitu hicho?
그래서 우리 탄자니아 렘넌트들에게 이걸 가르쳐야 되는 거예요.
Lazima tuwafundishe remnant wa Tanzania kitu hichi.
Bwana Yesu asifiwe. 우리 진짜 하나님의 축복을 받는다니까.
Kweli watapata baraka za Mungu kweli.
그리고 마가다락방,
Orofani kwa Marko.
Chumba cha orofani ya Marko. Bwana asifiwe.
Amen.
여기에 하나님의 성령이 임하신 거예요.
Hapa Roho Mtakatifu wa Mungu alishuka.
부활하셔서 승천하시고 성령으로 역사하시는 예수님이 여기에 역사하셨다, 그 말입니다.
Yesu alifanya kazi hapa mbele, alikuwa amefufuka akapaa kwenda mbinguni na alikuwa anafanya kazi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
그러니까 로마까지, 그 당시에 가장 강대국이었던 로마까지 복음이 증거되어지는 그런 역사들이 일어났다.
Ndio maana kazi ya Mungu mpaka kuifikia Rumi ambayo ilikuwa taifa lenye nguvu nyakati zile ziliweza kutokea.
그 성경이 사도행전이요.
Na hiyo Biblia nayo maandiko ni kitabu cha Matendo ya Mitume.
Bwana Yesu asifiwe. 그래서 우리 렘넌트들이 복음으로 각인,
Mwe na uchapaji wa Injili ninyi remnant.
오직 예수.
Yesu pekee.
그러게 되면은 뿌리를 내려.
Ukifikia hapo mizizi inashuka.
그러니까 체질이 되는 거예요.
Alafu inakuwa tabia.
각인, 뿌리, 체질.
Uchapaji, mizizi, tabia.
그러면은 모든 응답이 다 온다니까, 이게.
Kuna hiyo majibu mengine yote yanakuja yanatokea.
138
138.
갈보리 감람산 마가다락방.
Kalvari, Mizeituni, chumba cha orofani cha Marko.
Bwana Yesu asifiwe. 이게 되면은 하나님이 이제 쓰시는 거예요.
Ukifikia hapo Mungu anakutumia wewe.
하나님이 예비하신 그 여정을, 사파리를 가게 되는 거예요.
Mungu anakuongoza kwenye safari ambayo yeye ameiandaa.
해피존이 나한테 물어봤어요.
Happy John aliniuliza mimi swali.
사파리 사바가 뭔지 물어요.
Aliniuliza hivi safari saba ni nini?
따라오게 돼 있는 거예요, 이게.
Hizo zitakuja zenyewe tu.
요게 되면은.
Ukifikia hapa.
Bwana asifiwe. 그래 아직 ratiba가 안 된 거예요, ratiba가.
Ratiba bado haijawa sawa sawa.
Ratiba가 안 됐기 때문에 말하지 마라.
Sababu ratiba ilikuwa haijawa sawa sawa, akamwambia msimwambie mtu.
그 말은 무슨 말입니까?
Maana yake nini maneno haya?
기다리라 그 말이에요. 기다리라.
Subirini maana yake.
예루살렘을 떠나지 말고 아버지께 약속하신 거 기다리라 그랬잖아.
Asilimwambia msiondoke Yerusalemu, ingojeni ahadi ya Baba.
Bwana asifiwe. 기다리라고 말이에요.
Subirini.
뭘 하고 기다려야 되느냐?
Msubiri mkifanya nini sasa?
훈련을 받아야 돼.
Pateni mafunzo.
Bwana 이렇게 가도록, 여기 되도록.
Ili mje huku ili mwezekanike hivi.
이 선교사님은 다른 거 하는 사람이라 이렇게 여러분들을 축복하는 사람이라.
Missionary sio mtu anayefanya kitu kingine, anayewabariki ninyi kwa namna hii.
베드로를 부를 때에 베드로는 어부였습니다.
Wakati Petro anaitwa alikuwa ni mvuvi wa samaki.
네가 사람을 낚는 어부가 되게 하리라.
Akamwambia nitakufanya wewe kuwa mvuvi wa watu.
베드로가 만약 은피시였다면,
Labda kama Petro angekuwa ni mpishi,
네가 사람을 살리는 은피시가 되리라 이랬을 거야 아마.
anadhani angemwambia wewe nitakufanya kuwa mpishi anayeokoa watu.
닥터가 많이 있습니다.
Madaktari wapo wengi.
네가 사람을 진짜 살리는 닥터가 되리라.
Nitakufanya kuwa daktari ambaye kweli ataokoa watu.
교사, 네가 진짜 사람을 살리는 교사가 되리라.
Mwalimu, Nitakufanya wewe kuwa mwalimu ambaye kweli ataokoa watu.
그랬을 것 같아.
Nadhani angewaambia hivyo.
목사,
Mchungaji,
뭐 bishop 되려고 막 하는 사람이 아니고,
sio mtu ambaye anapambana kuwa bishop, kuwa askofu.
그래서 네가 사람을 살리는 목사가 되리라.
Nitakufanya kuwa mchungaji anayeokoa watu.
진짜 그렇게 예수님 만들었다니까.
Kweli Yesu aliwafanya hivyo.
Bwana asifiwe. 그 이야기가 사도행전 이야기라니까.
Na mazungumzo haya ni kitabu cha Matendo ya Mitume.
그러니까 여러분 아무 걱정할 필요 없는 거예요.
Kwa ninyi msiogope kitu chochote.
오늘 여러분들 말을 딱 깨달았다면은
Kama mmegundua maneno haya leo,
그 말씀 흐름 속으로 여러분들이 계속 따라가면 되는 거예요.
muingie kwenye ule mkondo wa maneno yale Mungu kufuata tu basi inatosha.
괜히 오버하지 말고.
Msiove, msitangulie.
하나님이 그런 문을 다 열어주셔.
Mungu atawafungulia milango.
Bwana Yesu asifiwe. 그럼 여러분들이 진짜 하나님이 다 찾고 계시는 spiritual piskali가 되는 거야.
Nani atakuwa pisikali ambaye Mungu anamtafuta? Pisikali ya kiroho nani atakuwa anatafuta huyu na Mungu?
하나님 오늘 우리 말씀 들은 모든 성도들이 하나님께서 찾는 아프리카 살릴 영적 망대들이 다 될 수 있도록 축복해 주시옵소서.
Wabariki Mungu washiriki wetu wote ambao neno lako hilo waweze kuwa ngome kiroho ya kwenda kuiokoa Afrika.
예수님의 이름으로 기도하옵나이다.
Nimeomba katika jina la Yesu.
아멘.
Amen.
Mungu abarikeni.
Amen.